Tumetamatisha rasmi zoezi la kuaga. Lala salama Derick Magoma.
Moyo unauma, nimechoka.
Asante.
Mhm.
Naitwa Jumanne Magoma, ni baba mzazi wa Derick.
Mhm.
Derick ni mtoto wetu,
Mhm.
ni mtoto wetu wa pili kati ya watoto saba.
Sauti. Mm.
Yeah. Derick kwangu ni mtoto kama nilivyosema, lakini kulikuwa kuna sifa ya ziada Derick na mimi tulikuwa pia ni marafiki. Yaani tulikuwa tunaweza katika watoto ambao alikuwa anaweza kuni approach sometimes katika malezi sisi ya mfumo dume kuna limit, mtoto ana ukaribu sana na baba, lakini kwenye Derick na mimi tulikuwa tuna karibu na hoja yake, alikuwa haogopi kuja kuipresent na kuichambua iko hivi na hivi, na mahali aliposema anapoona kwamba yeye anasema mshua hapa naona kama haiendi vizuri hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunakaa tunashare na kuchat na kukubaliana nini iende vipi iende vipi. Pamoja hata kwenye wakati anaanza kuingia Chadema, mimi nilikuwa mtumishi wa serikali wa umma. Kwa hivyo maadili yalikuwa turuhusu kuwa washabiki wa vyama kindakindaki, na tayari nishakuwa mwanachama wa chama tawala tangu niasisiwa. Kwa hivyo kuja kuforce kuingia kule nilikuwa sipo tayari, lakini kulingana na Derick alikuwa anaweza tukajadiliana hoja kwa hoja, tukachambua. Kuna mahali pengine hoja zangu zinashinda, mahali pengine zinashindwa, na ananiambia kwenye kitu hiki iko hivi na hivi. Alikuwa ni mchambuzi mzuri wa vitu, yaani alikuwa hakurupiki kwenye kuongea naye, alikuwa anapenda kuchambua hicho kitu, anakuja na takwimu hii na hii iko hivi na hivi. Vitu vingi alikuwa na challenge kwenye chama tawala, yani labda uwazi, uwajibikaji, anasema kama hii ilitakiwa ifanyike hivi na hivi ya. Kwa hivyo na challenge zake hazikuwa challenge kama za kukashifu tu serikali, no, zilikuwa challenge za kutaka kujenga. Anasema tushirikishwe sisi, tuonyeshe tuna mapungufu gani, tuweze kusaidia kujenga. Kwa hivyo alikuwa hana challenge kwa ajili ya kucriticize, hapana, kwa ajili ya kutaka kujenga, tuende wapi, tutafika wapi. Kwa hivyo mkikaa mnajadiliana, hata kwenye vitu vingi tunaangalia. Yeye alikuwa anawaza mipango yenye mabilioni ya shilingi, sio shilingi kumi kumi. Hata kwenye miradi ya familia, labda tutafute mkopo labda milioni 100, 200 tuweke. Sasa babangu, milioni 200 tutafanyia nini? Hiyo hela ya mandazi. Tuzungumzie habari ya tufungue na nini, mradi mkubwa, kila mwanafamilia awe partner katika huo mradi. Tuna watoto wengi, tuna ndugu wengi, kila mtu ana taaluma yake tofauti tofauti. Kama tuna mwalimu, tutengeneze mradi ambao tutamchukua mwalimu, tutatafuta mhasibu ndani ya familia, tuna wanasheria labda ndani ya familia tuwe nao huko, tuna pengine tuna madaktari tuwachukue tu, tuna kitu ni multipurpose badala ya kuwa moja moja, kwamba tutengeneze kitu ambacho tunaweza kuwashirikisha wanafamilia wote, kila mtu akafanya akawa, sio anakuja kufanya kama kazi ya nyumbani, no, anakuwa mwajiriwa ndani ya familia. Kwa hivyo badala ya kwanza tulikuwa tumecreate fursa ya ajira, lakini vile vile itakuwa tumewapa majukumu ya kufanya badala kila mtu aende kivyake vyake. Ya, hilo ni moja.
Mm.
Pia mbali hata kwenye familia alikuwa anawaza vitu vingine. Kwa mfano, alikuwa na proposal yake moja kidogo, mambo ya uandishi wa tafiti kidogo, naweza proposal kitu naweza, tunakaa naye tunajadiliana. Alikuwa na mradi huo kama anasema strategic city planning. Alikuwa baadhi ya miji anaiona iko inazagaazagaa, alikuwa nafikiri labda ipimwe iwe miji endelevu. Kama huko Babati alikuwa anafikiria mji mmoja unaitwa nafikiri single strategic city, kwamba badala ya kuile mji wa Babati ulivyo zamani zamani, kaanzishwa kamji kengine kababati kasafi modern kakatengenezwa. Kwa hivyo kila kitu kikawepo katika eneo dogo, lakini kaka mji kazuri kana miundombinu yote mahali pamoja, clean city, labda kuna miundombinu ya barabara na nini, nyumba zilizopangwa kisasa za grade mbalimbali ya. Kwa hivyo alikuwa na vitu vingi anawaza. Kingine alikuwa
Tunaona pia alikuwa na malengo ya kugombea ubunge, labda hii alikushirikisha vipi?
alinishirikisha kwanza, nilikuwa naona kama joke, kwa hivyo nikawa naambia wewe huwezi wewe na nini na nini, lakini mwisho nikamwona yuko serious. Kwa hivyo akasema kwamba anagombea ubunge, basi ikabidi kwanza nilikuwa niko mgumu kwa sababu ya nature ya kazi ninazozifanya, na tayari watumishi wa serikali ukaona mwanafamilia pengine anagombea kwa kitu inaonekana kama anasaliti serikali, lakini mwisho ikafika ikabidi nifikie maamuzi magumu. Chama ni chama chetu, Derick ni mwanangu mimi, unaona. Kwa hivyo ni mwanangu, anataka atoe mchango wake katika taifa, ikabidi nimsupport kwa mwisho wa siku, sababu baada ya kusikiliza views zake, ana mipango gani na nini, tuna discuss. Wakati mwingine mtifuano kwenye mjadala ni mkali kama bungeni.
Yeah, okay.
Ikifika mahali kumshinda, anakuja kesho na document. Look, Iko hivi na hivi na hivi. Naambia hapana, hii sio hii taarifa hii ya mtandaoni, hii haiko namna hii, na mimi natoa. Kwa hivyo nafika mahali tunalumbana, unaweza kukaa tunapigana sehemu masaa matatu manne, tunaongea mambo ya chama, miradi ya maendeleo. Kwa hivyo ilikuwa kama mtani fulani vile wa kwenye vyama, kama mtu na rafiki anakuja kuniita na kwa sababu sijui tunafanana fulani, watu wanasema kama mtu na mdogo wake. Sehemu nyingine ukienda vile wanasema kwamba nani, yule brother wako amekuja. Hata siku moja nilikuwa niko hapa Lagos pale moja, anasema yule mdogo wako alikuwa anakuja nani, alikuja kukuulizia pale na naye anacheka anazungumzia.
Okay, na taarifa za Derick kuanza kuumwa ilikuwa ni lini na ilikuwaje?